Karibuni tena katika tafakuri yetu isemayo Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 21. Ina kichwa cha habari kisemacho ukipenda boga penda na ua lake. Nirudie, ukipenda boga penda na ua lake. Bila shaka ulikwisha kuusikia usemi huu. Ni usemi ulio na maana sana, na unamaanisha kama unampenda mtu basi penda kile anachokipenda au anachokithamini. Tofauti na hapo, mtu huyo hataweza kukupenda kwa dhati pia. Hakika kama unataka mtu akupende, mpende yule anayempenda, naye atakupenda sana. Tuchukue mathalan, mdada ameolewa na mkaka anayejielewa na anayempenda sana mama yake. Ikiwa kama huyu mdada atamchukia mama ya mkaka na kuto kumjali kwa sababu ya sababu, basi hata kama atampenda huyu mkaka, ni hakika kwamba mkaka mwenyewe hataweza kumpenda huyu mdada vyema. Tena wengine wanaweka kanuni kabisa, wanasema kama unanipenda mpende mama yangu, hata kama mama yangu ni wa namna gani. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, usimchezee mama yangu hata kama ni mchawi au ana tabia gani, lakini ujue ni mama yangu. Yaani mbele ya mama yake humchezei makidamakida. Kama kweli kuna mtu ambaye yupo tayari kuona mtu anamnyanyasa mama yake na eti anamwambia kuwa anampenda yeye na anakubaliana, basi huyo mtu hajielewi. Hata mzazi anayempenda sana mtoto wake, sio rahisi eti umwambie unampenda yeye, tena huku humpendi mtoto wake, hata kama mtoto mwenyewe ana tabia mbaya. Utakachoweza kumfurahisha nacho ni kumsaidia kumrekebisha mtoto huyo kwa upendo, lakini sio kumchukia na kuanza kumtendea mabaya au kumfanya adui. Ndoa nyingi zinaingia kwenye misukosuko na kukosa upendo wa dhati kwa sababu ya ukosefu wa mapendo kwa mama au watoto wa mwenza. Sasa ikiwa kama hatuwezi kuwachezea makidamakida wapendwa wa wale tunaowapenda, je, si sana kwa wale ambao Mungu anawapenda? Mungu anampenda kila mmoja wetu kwa upendo mkuu wa kupindukia, hata zaidi ya mama anavyompenda mtoto wake. Kwa mfano, Mungu anasema, je, mama aweza kumsahau mwanawe anayenyonya, asimwonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Hii inapatikana katika Isaya 49 mstari wa 15. Hapo utaona Mungu anatupenda kuliko mama anavyompenda mtoto wake. Sio mchezo. Mungu anaupenda mno ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kuukomboa. Yohana 3:16 mpaka 17. Naye mwanaye Yesu anatupenda kupita upeo wa upendo. Upendo wake ni ule wa kujitoa uhai wake kwa ajili yetu. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Vilevile alikwisha kuweka wazi, ukinipenda shika amri zangu. Amri yake ni kupendana, kama tunavyoweza kusoma katika Yohana 13:34 mpaka 35.
Kwa Kiswahili cha mtaani, Yesu alimaanisha ukipenda boga, penda na ua lake. Tena anasisitiza mpende hata adui yako, kama anavyosema katika Mathayo 5:43 mpaka 45. Sasa na tujiulize, je, tunatimiza vigezo vya kumpenda Yesu? Mara nyingi tunatamba, nampenda Yesu wangu, naenda kukesha na Yesu wangu wa Ekaristi, mimi na Yesu wangu, vitu kama hivyo. Lakini unakuta kwamba tuna matatizo mengi na wengine, tuna mihasira juu ya watu wengine, tuna chuki za kupindukia, tunaweka choyo mbaya sana kwa wengine, tunawafitini, tunawaumiza, tunawachongelea mbali, hatuwajali wengine, tunawatenga, tunawapiga, tunawatoa ngeu, tunawanyanyasa, tunawanyima haki na mambo kibao ya namna hiyo. Halafu basi tunakuwa bize kutamba nampenda Yesu wangu. Mungu hachezewi makida makida, eti unampenda yeye lakini humpendi yule Mungu anayempenda. Hakika hiyo haipo. Kanuni ya Mungu iko wazi. Ukinipenda, penda wengine, hata kama ni adui yako. Maana yake kama hutimizi kanuni hii, basi unamchezea Mungu makida makida. Haitoshi kusema midomoni nampenda Yesu na kudhani umemaliza mchezo. La hasha! Shika kanuni zake. Yeye mwenyewe aliweka wazi kanuni ya kumpenda. Ukinipenda, shika amri zangu. Pendaneni. Tofauti na hilo ni kumchezea makida makida. Tena Mungu aliweka kanuni nyingine akisema, unapokuja kanisani halafu ukakumbuka una neno na mwenzako, rudi mbio kasawazishe naye. Ukimalizana naye, basi njoo unitolee sadaka yako, njoo ukakeshe nami. Sasa sisi tunafanya kinyume kabisa, tunawatendea wenzetu unyama unyama. Tena furaha yetu inatokana na vilio na huzuni zao. Tukiisha kuwaumiza wengine, roho zetu zinazouzika, tunakimbilia kanisani kumwambia Yesu, ninakupenda. Tena wakati mwingine tunawaambia wale tunaowaumiza, nisubiri nikasali kwanza, nikirudi utanitambua. Tunamaliza sala, tunakimbilia kuwakomoa wengine na kuwatolea uvivu. Halafu tunapata raha sana pale tunapoona wanaumia na kulia. Tunakosa huruma kwao kabisa, lakini tukimaliza kuwanyambua nyambua na kuwanyima lepe la huruma, tunarudi kwa Yesu na Mtakatifu Faustina kusali huruma ya Mungu. Tunakuwa wanafiki wakubwa. Lakini tujue Mungu hachezewi makida makida. Anaiona ramani yote, anauona mchezo mzima, anatushangaa. Sasa ukinipenda, mpende na mwenzako, hata kama ni adui yako. Hiyo ni kanuni rasmi. Tusiifumbie masikio na macho tukidhani eti tukienda kulia mbele ya Yesu wa Ekaristi huku tumenyenyekea kwa unafiki na kupiga magoti mengi, eti atatuelewa. Huko ni kumchezea makida makida. Nilifurahishwa na nukuu moja ya kitabu cha jenerali mstaafu Anaitwa Venance Mabeho. Kitabu chenyewe kinasema Mtakatifu Yosefu, Nuru ya Familia, Mwamba wa Imani, ukurasa wa 14, inayosema hatuwezi kwenda mbinguni kwa sababu tulisali sana, eti tulifunga sana, tulinena kwa lugha, tulitoa mapepo, tulisali novena na litania nyingi. Hukumu ya mwisho itahusu ni kwa kiasi gani tuliwajali wengine. Na hiyo inapatikana katika Mathayo 25, 35, 40. Basi tusisahau kabisa maneno haya: ukipenda boga, penda na ua lake. Tumsifu Yesu Kristo.